Ni kwa kiasi gani kwa tafsiri ya Biblia hii Mwamposa anatakiwa ajulikane kama jambazi sugu, kama jambazi sugu linalotetewa na malaya na wevi.
Raundi hii bwana Mbarikiwa ameamua kuja na Mwamposa, na hii ni kufuatia kile ambacho Mwamposa mwenyewe alikizungumza. Kwa hiyo bwana Mbarikiwa akakaa chini akakichambua kisha kukitolea ufafanuzi, na wengi tunamjua kwamba Mbarikiwa ni mtu ambaye hapendi kuchekelea maovu. Yani yeye ni mtu ambaye ukiweka jambo ambalo si sawa basi anakufundisha ama anakuja na kukuelekeza. Wengi humuona kama vile Mbarikiwa ni mtu ambaye kama vile kachanganyikiwa fulani, lakini ni mtu ambaye mimi naweza nikasema ni gentleman haswa, kwani Mbarikiwa amekuwa ni mtu ambaye anafundisha vitu ambavyo baadaye vinatokea kweli. Kama tukitazama hivi juzi kati tumeweza kuona Nabii Mashimo akiweza kukataliwa kutoa sadaka yake pale kwa Mbarikiwa, na huku Mbarikiwa akimtaka aombe msamaha kwenye vyombo ambavyo yeye alikuwa akivitumia hivyo hivyo vyombo kutukana. So kama tunavyoelewa, Mashimo ni mtu fulani ambaye anapenda sana kuwatukana, kuwadhalilisha, lakini pia kuwasema watumishi. So bana, raundi hii sasa bwana Mwamposa kajikanyaga. Kajikanyaga vipi bwana? Kuna interview ambayo Mwamposa alifanya na Millard Ayo, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na mafuta yake ya upako na maji, jinsi gani ambavyo wanatoza fedha. So bana, Mbarikiwa akalisikia hilo jambo na akalitafsiri kama ambavyo hivi utakavyoenda kumsikia yeye mwenyewe akiweza kumtolea ufafanuzi Mwamposa na kauli zake. Hebu msikilize hapa Mbarikiwa Mwakipesile jinsi ambavyo anavyomchambua Mwamposa.
Haya ambayo ameyasema Mwamposa mwenyewe na uchambuzi wa gazeti hili unaonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani kwa tafsiri ya Biblia hii Mwamposa anatakiwa ajulikane kama jambazi sugu la kiroho linalotetewa na malaya na wevi, ili kuendelea kufanikisha uporaji huo katika jamii, kwa sababu nguvu ya watu design ya kina Mwamposa ni vibinti fulani, vijana fulani ambacho ni cha kuzimu, si cha kuzimu, kipepo si kipepo, nakuta kimesuka vinywele kikijana, pengine ukiangalia vizuri ni kama ni kishoga, kimenyoa, utafikiri kipepo.
So bana, hayo ni maneno ya Mbarikiwa Mwakipesile kuhusu mtazamo wake juu ya swala la Mwamposa. So bana, hebu drop comment nayo tuambie vipi kuhusu kauli ya Mbarikiwa. Je, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini kushare, lakini turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma.